Nakumbuka neno hili missionary alihubiri hili.
I remember this word having been preached by a missionary, the angel of light.
Malaika wa nuru. Malaika wa nuru yuko, yuko.
The angel of light is there.
Ndio tukamshangaa na ndugu yule.
That's why we are surprised by that brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukajua tuna ndugu humu lakini wa uongo.
So we knew we have a brother here, but he's not a true brother.
Hii ni matendo ya kusema ninyi hamuendi sawa.
These are now deeds of saying that you are not correct before God.
Njia mnayoifuata ya kuungama dhambi tu na kuacha, hiyo ni njia ya kuchelewesha.
The way that you follow of confessing sins and forsaking them, that is a way that delaying us.
Ni njia itafanya msiaminiwe, msionekane wa muujiza.
It is a way that will make you not to be trusted, to be seen not people of miracles.
Injili ya baba missionary ni injili ya mzizi mororo.
Oh, the gospel of Father Missionary is the angel of a soft root.
Yeye alisema injili yangu mimi ni mzizi mororo.
He said, my gospel, the gospel of the soft root.
Hakuwa na haraka ifike Kitale, sijui ifike mawapi.
He was in a hurry that it reaches to Kitale and other areas.
Mzizi mororo umetembea.
It is a very soft route going, and today it is in Congo.
Leo uko Kongo. Kongo. Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu wetu anasikia maombi.
And our God hears the prayers.
Alhamisi mimi niliomba kwa huzuni sana.
On Thursday, we prayed here very earnestly.
Wandugu kule Kongo wamepokea injili ya baba missionary.
Brothers in Congo have received this gospel of Father Missionary.
Hata tumenunua uwanja bado tunaweza kujenga kanisa la permanent.
We have got land there. We can build a permanent church.
Ukiwaangalia wamejaa kanisa la mabati.
But if you see, they are now filled in a makeshift church.
Wamenunua madrum set na mitambo, maamplifier.
They have got a drum set and some other instruments and amplifiers.
Leo watoroke manyumba yao, hao waende.
Today, they are running away from their homes.
Manyumba yao yavunjwe. Mimi basi niliomba kwa huzuni sana.
Their homes are broken down.
Niliomba mimi, Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Yesu nakusihi, waasi wale Baba, angao uwatie hofu, wasiharibu miji ya watu anga.
I prayed, oh God of the founder, in the name of Jesus Christ, I beseech you, all those rebels, Father, at least put fear in them, that they may not spoil the homes of these people.
Na limetimia kweli.
And now it is fulfilled.
Tuliomba hapa Alhamisi hapa.
We prayed here last Thursday.
Tuliomba hapa Alhamisi.
We prayed here last Thursday.
Na leo nimeletewa clip.
And today I've got a clip.
Wale waasi wale wameita wenyeji wote wa Goma waliokimbia, lakini kuna wengine walisema sisi hatukimbii.
Oh, the rebels have called all the inhabitants of Goma. There are some who ran away and some said, we are not going to run away.
Wamewaita wakawaambia, msikimbie miji yenu, sisi tutawalinda, hakuna atakayebomoa nyumba ya mtu, kila mmoja arudi nyumbani kwake na tutawalinda, na hakuna atakayeharibu miji yenu wala ninyi wenyewe, rudini mijini mwenu.
They told them, do not run away from your homes. We are going to protect you. And no one will destroy your homes. Everyone to go back to his homes. And they are going to protect you. So you just have to go back to your homes.
Watu wakapiga makofi huko.
Now they were clapping.
Haleluya!
Hallelujah.
Na wanakuwa addressed na wale waasi wale. Wameita wenyeji wa Goma wale.
They are being addressed by the rebels. They have called them.
Anasema msikimbie nyumba yenu.
They said, don't run away.
Sisi hatuvunji nyumba ya mtu wala hatuharibu mtu.
We are not going to destroy your homes. Or we are not going to kill anybody.
Tutakaa mji huu tuwalinde.
We'll be in this city and protect you.
Kuonyesha wanangoja mapatano ya wakuu.
Showing that they are waiting for consensus.
Imetimia maombi yetu na amani imepatikana.
And it's now fulfilled the prayers here. Exactly what we prayed here.
Haya, wewe enda kule utakako.
Okay, go wherever you want to go.
Sisi Mungu wetu tunamuomba anasikia.